Tulikuwa na wagonjwa 24. Tunafurahi kusema kuwa kati ya hao watano wamepona. Lakini tunasikitika kusema kwamba mmoja miongoni mwao ametangulia mbele za haki. Kwa idadi ya wagonjwa ambao tunao sasa ni 18. Lakini pia tunapoendesha zoezi hili, wale wote ambao wanakutwa na maambukizi huwa tunawatafuta wale waambata wao ambao walikuwa nao siku hiyo, wakati huo, kwa lengo la kufuatilia afya zao ili tuweze kujiridhisha. Sasa tunao Watanzania wenzetu ambao tumewaweka karantini wapatao 396. Lakini hawa 396 ni pamoja na wageni ambao wameingia nchini kupitia njia ya ndege pamoja na magari kutoka nje ya nchi yetu na kuingia hapa nchini. Hawa wote 396 ambao tunafuatilia afya zao kila siku kutoka siku walipoingia kwenye karantini, tunafurahi kueleza kwamba wanaendelea vizuri, hatujabaini maambukizi yao, lakini muhimu tukatimiza maelekezo ya Shirika la Afya Duniani kwa kuwapima kila siku kwa siku zote 14, tuone kama miongoni mwao anaweza kujitokeza mwingine ana maambukizi haya. Ndugu wa Tanzania, serikali yenu inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kukabiliana na ugonjwa huu. Jambo kubwa ambalo sasa tumejikita kwanza kutoa elimu kwa Watanzania, kwa kila Mtanzania kwanza kujua kwamba tatizo hili ni kubwa na limeingia nchini. Wajibu wetu kama Watanzania kila mmoja ni kuchukua tahadhari ya kina. Tumetangaza hatua mbalimbali za kuweza kuzuia maambukizi haya kuingia pia kwenye jamii yetu, ikiwemo na kunawa maji ya mikono kila mahali unapokwenda, kupaka vitakasa mikono kila mahali unapotaka kuingia, lakini kuvaa vile viziba uso mask ili visaidie kupunguza wewe kuambukiza wengine, lakini na wewe pia kupokea maambukizi. Kwenye eneo hili tumesema pia misongamano isiyokuwa muhimu si lazima iwepo, lakini mengine tumezuia moja kwa moja. Maeneo yote ambayo tumeyatangaza tunaendelea kusimamia, lakini na Watanzania waendelee kujiepusha kutofanya hayo ambayo tumeyatangaza. Tunaendelea kushauriana maeneo mengine ambayo si muhimu sana yafanywe. Kufunga harusi sio muhimu sana kwa sasa, watu wajiepushe. Kuingia kwenye maeneo ya mikusanyiko sio muhimu sana, watu wajiepushe. Tunajua kuna maeneo nyeti yenye maduka, hospitali, lakini kwenye masoko kwa lengo la kutaka huduma, basi wale wote wanaokwenda kupata huduma wazingatie umbali kutoka mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Tunatamani tuchukue hatua zaidi, lakini tunaendelea kufanya tathmini ya maambukizi na kwamba tutaendelea kuchukua hatua kadiri tunavyofanya tathmini kwa lengo la kuepusha Watanzania kwenye janga hili. Tunajua Watanzania wetu wengi tunaishi kwa kupata leo na kula leo. Tukizuia moja kwa moja tunaweza kutengeneza tafurani ya hali ya juu. Lakini tunafurahi sana tunaona kupitia vyombo vyetu vya habari, kwanza vyombo vyenyewe vikitoa elimu kila siku kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, ili kuendelea kuwapa tahadhari wananchi na kila mmoja kumtaka achukue tahadhari. Tunavishukuru sana vyombo vya habari kwa kazi nzuri wanayoifanya. Tunashukuru pia wasanii wanaotumia nafasi yao ya kuelimisha jamii kwa kutunga nyimbo za kuhamasisha jamii kuchukua tahadhari. Lakini pia eneo ambalo leo linatukutanisha hapa ni eneo ambalo nitataka kwa kweli nionyeshe shukurani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwenu wadau, kwenu wafanyabiashara, kwenu wapenda maendeleo, kwenu mnaoudhika jambo hili kuendelea, mliotoa michango yenu kwa kuchangia kuisaidia serikali kuongeza upana wa mapambano dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu kwa kutoa michango yenu ya dhati kabisa, tena mikubwa ambayo sisi kama serikali hatukufikiria. Nataka nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, lakini na Watanzania wote kuwashukuru sana sana kwa michango yenu mikubwa ambayo leo mmeiwasilisha hapa mbele yetu.